Na katika jamii ya Waturkana, mwanamume anaruhusiwa kuoa mke na kuzaa watoto kabla ya kulipa mahari. Lakini watoto waliozaliwa wakitaka kuolewa, mahari itakayotolewa itaenda kwa familia ya kukeni, ni kule kwa mke. Hata hivyo, tamaduni hii inaweza kugeuzwa kupitia tambiko maalum, kama anavyotufahamisha Emmanuel Cheboit kutoka kijiji cha Katilu, kaunti ya Turkana.
Wimbo unaosikika unaitwa Edonga kwa jamii ya Waturkana na huimbwa katika sherehe ya harusi ya kitamaduni ya jamii hii maarufu Akuta. Katika jamii ya Waturkana, mume akioa kabla ya kulipa mahari, watoto wake watakapoolewa, mahari itakayotolewa italipwa upande wa kuukeni na wala hatapata chochote licha ya kuwa aliwalea wanawe hadi wakawa watu wazima.
Una mtu anakaa na msichana, wamezaa watoto, bado wanasema bila ndume itakuwa hakuna chochote tumefanya, au watoto si wako.
Hata hivyo, mila hii inaweza kubatilishwa kupitia sherehe ya kitamaduni inayohusisha kuua fahali maarufu Emong.
Lakini sasa kama haujapiga harusi kama ya traditional, wewe tu unadharauliwa, wewe sio mtu sawa, wewe unaonekana tu wewe ni mwanaume wa kawaida. Lakini tu ukiingia tu ufanye hii harusi, wewe unathaminika kabisa.
John Korikel pamoja na mkewe wameishi kwa zaidi ya miaka 15 na hii imekuwa zamu yake kulipa mahari. Katika sherehe hii inayodumu kwa siku 4, ng'ombe zaidi ya 40 na mbuzi 300 hulipwa.
Kwa Kiturkana unaruhusiwa kuwa na mwanamke na bibi yako, but ukitaka kuofficiate lazima uwe ndume, na katika kuua ndume kuna siku 4 ambayo ni ya kimila inafanywa. Siku ya kwanza ni kufanya negotiation. Negotiation ni etolo, inaitwa etolo kwa Kiturkana. Hii ni siku ambayo unaongea na mashemeji wako idadi ya wanyama kwa ngamia, kwa ng'ombe, kwa mbuzi, ya kwamba ni ngapi ndio inahitajika na nani ndio anapata kiasi gani katika hiyo familia.
Baada ya mahari kulipwa na dume huyu kudungwa mkuki na kuuliwa, densi inayoitwa Edonga kwa Kiturkana husakatwa siku nzima, ishara kuwa wakwe wamelipwa. Katika sherehe hii bi harusi hafai kutangamana kwa vyovyote na mume wake hadi siku 4 zikamilike.
Kuanzia saa hii, tuseme tu kuanzia leo, sijaonana na mzee wangu na sitakani hata niongee na yeye mpaka turudi nyumbani, maybe Monday. Kabla mimi sijaingia huko nyumbani, kuna zawadi either in form of animals, maybe mbuzi mbili tatu yenye atatoa tu. Ataniita kwa majina, maybe majina ya watoto kulingana na majina ya watoto, ama ataniita tu na jina yangu, ndio sasa niingie nyumbani.
Kama njia ya kuunganisha wanandoa na watoto waliozaliwa, kinyesi cha mbuzi hupakwa wanandoa pamoja na watoto wake hivi. Hatua hii huashiria unganisho la kuwatoa watoto rasmi kutoka upande wa mashemeji wa kuukeni hadi kuumeni. Kulingana na mila, damu hii iliyotolewa kwa dume aliyechinjwa inayokorogwa hunywewa na wote kama vile keki ambayo hupewa wageni katika harusi ya kanisa.
Kitu kama jack itatolewa, inaitwa elepit kwa Kiturkana, itatolewa kisha huyu mzee anachukua na kuwekea wale wengine. Yani ni kwamba anagawa keki kwa watu wengine. Hii ndio keki yetu kama Waturkana.
Kudungwa mkuki kwa dume huyu na kufariki kunaashiria mwisho wa sherehe ya kitamaduni ya Kiturkana ambayo hudumu zaidi ya siku 4. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka maeneo ya Lopur iliyoko Katilu, Turkana Kusini, mimi ni Cheboit Emmanuel.